Item of evidence in light of the entire body of evidence.
Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC jijini The Hague iliyo imekamilisha kusikizwa kwa kesi dhidi ya wakili Mkenya Paul Gicheru aliyeshtakiwa kwa tuhuma za kuhujumu kesi zilizowakabili naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang kuhusiana na ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2017 mwaka 2018.
The conspiracy must also have involved the various intermediaries whose attempts to corruptly influence the witnesses were captured verbatim in the OPC recordings.
Gicheru anadaiwa kuwapa rushwa na kutisha mashahidi waliokuwa katika kesi hiyo iliyotamatishwa Aprili mwaka 2016 kwa kukosa ushahidi, kisa kimoja kikiwa cha shahidi Meshack Yebei aliyetekwa nyara na kuuliwa mwaka 2014.
The intermediaries must have knowingly agreed to being recorded offering bribes to witnesses, actions which would clearly be illegal in Kenya as they are before this court. Why then would they agree to cooperate? What was in it for them? In the case of Yebei, Bett and Barasa, only an arrest warrant.
Upande wa mashtaka ukishikilia kuwa Gicheru ana kesi ya kujibu kwa kuzuia waathiriwa ghasia za baada ya uchaguzi kupata haki.
Defense complains of improper coaching by the prosecution. But witness preparation was conducted strictly according to the relevant protocols. Should the defense have had grounds to doubt this, then they should have followed the remedies provided in the protocol at the relevant time.
Akipinga kesi hiyo mbele ya Jaji Miatta Maria Samba, Gicheru kupitia wakili wake alisema hana kesi ya kujibu na upande wa mashtaka hauna ushahidi wowote dhidi yake.
The lies keep coming, the inconsistencies, the contradictions. And all of a sudden, another one comes, and the same thing goes on and on for about 6 to 8 witnesses.
Wakili wa Gicheru akihoji kuwa ushahidi uliotolewa dhidi yake ni wa uongo na hivyo basi unafaa kutupiliwa mbali.
They either misapprehend how evidence should be assessed, or they simply attempt to mislead. Either way, they're wrong.
Katika wakati ambao haujatajwa, mahakama hiyo iliyoko The Netherlands sasa imesalia kutoa uamuzi wake wa iwapo Gicheru ana kesi ya kujibu au la.
All rise, veuillez vous lever.
Giverson Maina, K24, Nairobi.